Mohamed Makame, kamishna wa idara ya michezo Zanzibar. Ni fursa Mapinduzi, kusherehekea Mapinduzi imekuwa ni fursa kwa michezo mingi, na of course ni jambo zuri kwa sababu tumezoea kuona Mapinduzi Cup kwa mpira upande wa mpira wa miguu, lakini mara hii kusema kweli michezo mingi imefanyika, na kwa upande wa squash leo ndio imefikia tamati. Finali ilikuwa leo, lakini ni jambo zuri kwa kweli na tumefurahi kwa sababu yale mazoea ya mpira wa miguu peke yake yaondoke, tuende katika michezo mingine vile vile. Nao hii ni michezo, sisi kama serikali mchezo huu tumeusajili rasmi. Kwa hiyo kila mchezo una haki ya kusherehekea mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 64. Kwa kweli sisi kwa nishukuru sana chama cha squash kwa hii hatua ambayo walioifikia. Kusema kweli ni sehemu ya utekelezaji wa sera yetu. Sisi kama idara ya michezo ni wajibu wetu kushughulikia kuanzishwaji na uendelezaji wa miundombinu ya michezo. Kwa kweli wao, mtu binafsi, mwenyekiti wao wa chama hiki ndio alijitolea, wakatafuta wafadhili, wakaweza kujenga jengo hili ambalo pengine siku za mbele serikali ingeweka budget na kuweza kutengeneza uwanja kama. Kwa hiyo ni mfano mzuri na wengine wawige mfano huu. Si lazima kila kitu wafanye serikali. Chama chenyewe kina uwezo wa kutafuta wafadhili na kutafuta michango mbalimbali ili kuwezesha kupata maeneo ambayo wanaweza kufanyia mchezo wao na mambo yakaenda. Na mimi niwashukuru sana. Hili jengo ni jengo zuri na lina mambo mengi. Ukiacha kuna viwanja viwili vya squash, lakini pia kuna sehemu ya gym ambayo ni kitu muhimu sana kuwepo kwa sababu mchezo huu ni mchezo ambao umegusa sehemu nyingi sana za fitness. Kwa ina maana watakuwa na sehemu yao ya kutafuta ule utasema utimamu wa mwili Kiswahili kupitia gym hii. Kwa hiyo ina maana naamini wachezaji wa squash Zanzibar watakuwa ni wachezaji ambao wako fiti zaidi kwa sababu wao wana eneo lao la michezo, uwanja wao, uwanja yao, lakini pia hapo hapo wana gym. Kwa hiyo naamini mchezo huu utaendelezwa vizuri na niseme tu na niwashauri sana kwamba tutahakikisha mchezo huu tunaupeleka katika maskuli. Tunao kamati yetu ambayo tuna karibu tutaanza kufanya kazi baina yetu ya wizara yetu ya michezo pamoja na wizara ya elimu kuweza kupata wanafunzi kwa ajili ya ambao baadaye watakuwa ni wachezaji katika mchezo huu.
Naitwa Isa Matiko, ni mchezaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika timu klabu ya Nyuki Squash Club iliyopo hapa Zanzibar. Mimi kama kawaida yangu, anayesimama mbele yangu ni kumpiga tatu O, maana knockout, nampiga tatu straight, anakaa nje. Natoka nimeanza mashindano ya kwanza, raundi ya kwanza, raundi ya pili, round semi, quarter final, semi final, wote nawapiga tatu tatu tu wanatoka nje. Na nyinyi wenyewe mmeshuhudia hii finali nimempiga 3-0. Kuelekea ni kujiandaa na mashindano ya kimataifa, kwa sababu nimeanza ndani, basi lengo langu ni kufika mbali. Mpinzani wangu kwa kweli si mpinzani wa hivyo, kawakuta tu wale watoto watoto wale kawapiga piga, basi akategemea, lakini akajua kabisa naenda kupambana na kifaa. Kwa hiyo ni mchezaji zamani alikuwa mchezaji, lakini sasa hivi tena kutokana na age yake kawa veteran. Yeye huyu katokea Tanzania Zanzibar visiwani. Ni Mzanzibari hapa hapa. Mashindano kwa ujumla yalikuwa mazuri, yameandaliwa vizuri. Na wageni rasmi wamekuja wamefungua vizuri kwa kweli. Timu nyingi zimeshiriki, wachezaji wengi wamekuja kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa kweli tumesherehekea, ni kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tumesherehekea vizuri kabisa. Kwetu sisi tunaongeza kuwa tunaadhimisha mapinduzi matukufu. Hicho ndio kitu kikubwa, ni kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar kutimiza miaka 58. Na vile vile ni kuiletea sifa nchi yetu ya Zanzibar. Kwa mfano kama hivi tumewapiga wabara wote. Kwa hiyo Zanzibar tunapata sifa. Hii ndio lengo letu kubwa, kuhakikisha ushindi umebaki kwa mapinduzi halisi.
Jina langu naitwa Ali Khamis, ni mmoja wa members wa squash hapa Maisara Club. Kusema ukweli, mashindano yetu yamekwenda vizuri tangu jana hadi leo tumemaliza na washindi wamepatikana, mshindi wa kwanza hadi wa nne. Yamekwenda kwa msisimko na yameitikiwa. Tumepata wito mzuri sana kutoka kwa makamishna wa michezo Zanzibar pamoja na idara zinahusiana na mambo kama haya.
Lengo la mashindano kuibua vipaji wa mchezo huu wa squash. Kama tulivyosema awali, bado haujatambulika kikweli kweli, haujatambulika, lakini nafanya jitihada kuibua vipaji katika kuorganize mambo kama haya ya mashindano ili kuibua vipaji vya vijana wachanga na wao waukamate mchezo wa squash. Naweza nikasema lengo limefikiwa kwa 60% kwa sababu limeitikiwa, wito umeitikiwa vizuri sana.